Karibu ndugu mtazamaji wa Nesto Shayo kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Karibu kwenye sehemu yetu ya Documentary za wachezaji mbalimbali, na leo tukimtazama mchezaji Mbwana Ally Samatta. Samatta alizaliwa tarehe 23 Disemba mwaka 1992 kunako jiji la Dar es Salaam. Samatta ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ni mchezaji wa klabu ya soka ya PAOK ya kule nchini Ugiriki. Makuzi yake ya soka yalianza mwaka 2008 alipokuwa akikipiga katika klabu ya African Lyon ambapo alidumu pale kwa miaka miwili tu. Baadaye nyota yake ikaanza kung'aa na kuanza kucheza soka la kulipwa kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba aliingia 2010 hadi 2011 akicheza michezo 25 akifunga magoli 13 akicheza kama nusu msimu tu. Baadaye TP Mazembe walikiona kibwana waliona kipaji cha Mbwana Ally Samatta na baadaye wakaamua kumsaini mwaka 2011. Samatta alijiunga na TP Mazembe 2011 akidumu TP Mazembe kwa miaka mitano, kwa maana ya kwamba alicheza pale kuanzia mwaka 2011 hadi 2016. Samatta akiwa TP Mazembe alicheza michezo 103 akifunga magoli 60. Samatta pia akiwa TP Englebert Mazembe alitoa ligi kuu nchini DRC Congo, kwa maana ya kwamba alitoa mataji manne ya ligi ile, lakini baadaye katika kipindi cha mwaka 2015 aliwapa TP Mazembe kombe la klabu bingwa barani Afrika akifunga magoli 7 katika michuano ile na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa kombe la klabu bingwa barani Afrika katika kipindi cha mwaka 2015, tuzo ambazo zilitolewa kunako nchini Nigeria katika ukumbi wa kimataifa wa Abidjan. Samatta alipewa tuzo hiyo baada ya kuwa na alama 127 mbele ya Robert Kidiaba aliyekuwa na alama 88 na Mnigeria Baghdadi Bahunajan aliyekuwa nafasi ya tatu akiwa alipata alama 63. Baada ya hapo nyota ya Mbwana Ally Samatta iling'aa zaidi na 2016, baada ya hapo nyuma 2015 kutoa tuzo ya mchezaji bora barani Afrika na tuzo ya mfungaji bora barani Afrika, alitazamwa ama aliondoka zake na kuelekea kule nchini Ubelgiji ambapo klabu ya KRC Genk ilimpa mkataba wa miaka 4 na nusu. Mbwana Ally Samatta alikaa pale kwa kipindi takribani miaka 4. Samatta alichezea klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji michezo 144. Katika michezo hiyo 144 alifunga magoli 56 na hii ndo klabu ambayo Samatta amekaa kwa muda mrefu zaidi. Lakini kinachostajabisha zaidi, Samatta 2016 alivyojiunga na Genk, msimu wake wa 2018 2019 ndo msimu ulionekana bora kwake zaidi kwa sababu alifunga magoli 20 na kuisaidia klabu ya KRC Genk kupandishwa daraja. Na tuzo mojawapo ya tuzo ambazo alizipata kule ni katika tuzo hiyo ya kuwa mfungaji bora na kushinda tuzo inayoitwa Ibon Show Award katika kipindi cha mwaka 2019. 2020 Mbwana Ally Samatta alisaini kunako klabu ya Aston Villa kwa kiasi cha paundi milioni 8.5. Samatta alisaini mwaka 2020 mnamo mwezi wa kwanza na kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu nchini Uingereza. Aston Villa walimsaini akitokea KRC Genk, na pia baada ya kucheza Aston Villa alifunga goli lake la kwanza akiwa na klabu ya Bournemouth, ambapo ndio Mtanzania pekee mwenye goli katika ligi kuu nchini Uingereza. Hata hivyo safari yake haikuwa nzuri sana akiwa Aston Villa. Baadaye alitimkia kunako klabu ya soka ya Fenerbahce kwa mkopo ama kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja. Samatta mkataba wa mkopo ulivyoisha, Samatta alipewa mkataba wa miaka 4 tena na Fenerbahce baada ya kuachana na klabu ya Aston Villa Julai 2021. Septemba 1, 2021 Samatta alisaini kunako klabu ya Royal Antwerp kwa mkopo akitokea Fenerbahce.
Tena baadaye 2022 Agasti 16 Samatta alirejea katika klabu yake ya awali ya KRC Genk na kusaini mkataba wa mkopo ambako alitumikia kwa mwaka mmoja. Baadaye Julai 7, 2023 Samatta alijiunga na klabu ya PAOK nchini Ugiriki kwa mkataba wa miaka miwili na chaguo la kuongeza mkataba mmoja zaidi. Samatta pia ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri sana kunako timu ya taifa ya Tanzania. Samatta amefunga mabao tayari 22 katika michezo 79 ya timu ya taifa ya Tanzania na akiwa ndo nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Nikupitishe tu kwa haraka haraka katika takwimu za Mbwana Ally Samatta. Samatta 2010 hadi 2011 alicheza michezo 25 akafunga magoli 13. 2011 2016 Samatta alicheza TP Mazembe michezo 103 akafunga magoli 60. 2016 hadi 20 akacheza KRC Genk ya Ubelgiji akicheza michezo 144 na kufunga magoli 56. Lakini 2020 Samatta alisajiliwa kule Aston Villa akicheza michezo 14 na kufunga goli moja tu. Bila kusahau Samatta alicheza michezo 20 katika klabu ile ya Fenerbahce na kufunga mabao matano tu. Baadaye akatolewa kwa mkopo kuelekea katika klabu ya Antwerp akicheza michezo 32 akifunga magoli matano. Baadaye tena akapelekwa kwa mkopo katika klabu ya KRC Genk akicheza michezo 33 na kufunga mabao 6. Hivi sasa yuko katika klabu ile ya PAOK nchini Ugiriki akiwa amecheza michezo 11 na kufunga magoli mawili. Miongoni mwa tuzo ambazo amezitoa Mbwana Ally Samatta, kama nilivyokueleza, alitoa taji ya ligi kuu nchini Congo DRC Linafuti maarufu kama Linafuti 2011, 2012, 13 na 14. Alishinda taji la DRC Congo Super Cup 2013, 2014, lakini pia alicheza ama alitoa tuzo hiyo ambao ni ya CAF Champions League mwaka 2015 ikiwa ni tuzo za klabu. Mwaka 2018 2019 alikuwa top scorer wa ligi kuu nchini Ubelgiji akiwa amefunga mabao 20, lakini pia akiwa huko huko nchini Ubelgiji alishinda taji la Belgium Super Cup 2019. Tuzo binafsi alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu nchini DRC mwaka 2012, 2013 pamoja na 2014, lakini pia alipata tuzo ya mchezaji bora wa CAF Champions League mwaka 2015. Lakini pia kama haitoshi, pia alitoa tuzo ya mfungaji bora mwaka 2015 ya klabu bingwa barani Afrika. 2019 alitoa tuzo ya Ebon Shoy baada ya kufunga magoli 20 kunako ligi kuu nchini Ubelgiji. Lakini pia cha kufurahia zaidi ni kwamba Mbwana Ally Samatta alikuwa mchezaji ambaye ni miongoni mwa wachezaji waliocheza michuano ile mikubwa barani Afrika, barani Europa. Maana ya kwamba ilikuwa ni miongoni mwa wale wachezaji ambao walikuwa washindi wa pili wa michuano ya EFL ya kule nchini kule barani Europa. Mpaka hivi sasa Samatta amecheza michezo 471 akifunga magoli 170 katika historia yake ya maisha ya soka. Hata hivyo ni kwa mujibu wa takwimu kutoka katika sosi mbalimbali kunako mitandao ya kijamii. Hivyo hivi sasa Samatta ana magoli 170 katika michezo 471 aliyocheza. Asante kwa kunisikiliza. Nesto Shayo hapa nikikuletea documentary ya wachezaji mbalimbali, na leo nikitamatisha documentary ya mchezaji Mbwana Ally Samatta. Asante kwa kunifuatilia. Kikubwa endelea kusubscribe channel yetu ya Nesto Shayo kwa ajili ya documentary nyingi zaidi na zaidi.